Will give us more as we get into it. All right, residents of Kisargei in Laikipia are protesting against what they say is the construction of a road through their land that they claim to have lived in for over 50 years. They allege the Kenya Wildlife Service has held meetings to hatch a plot to evict some of them from the 17,000-acre piece of land. The community clarified that the dispute over the land has been taken to court and the case is still pending, awaiting judgment in September.
Unajua ni cut nataka.
Sana. Tunaambia rais yetu, ambia hiyo wasungu Ol Pejeta.
Tumeshangaa sana kuhusu serikali ambayo inaelewa sheria, na tunajua wenye wanastahili kuelewa sheria zaidi ni serikali. Hapa hii ardhi yetu tulikuja kunyang'anywa na Africa Wildlife Foundation, wakaanza kuja kufanya maendeleo hapa na tukafukuzana nao tukaenda kotini, na kesi yetu bado iko kotini. Lakini sasa hivi tunaona kuna trakta ambayo zimeletwa kulima barabara kwa ardhi yetu, na sisi hatujahusishwa ni nini inaendelea. Na kama wanataka kutengeneza park hapa kwetu, tumebodewa na Ol Pejeta ambaye ni 60,000 acres ambayo ilikuwa ardhi yetu. Segera 55,000 acres ardhi yetu. Serikali ingeenda kuchukua ardhi yetu na sisi tutakubali wachukue hiyo, lakini si kuja kunyang'anya sisi ile 17,000 tumebakiwa.
Mwenye anafanya hii kazi asimamishe, juu hii kazi inatusumbua sana. Watoto wanakimbishwa kila siku hapa ndani kusema hapa ni park na sio park. Tunaomba sana mwenye wanafanya hii kazi wawache hii kazi, watuwashie hii ardhi, sisi tulishe pia mfuko yetu.